Yes, ndugu yangu jitambulishe na utueleze leo katika siku ya 9 Disemba una nini la kutuambia na uko wapi?
Kwanza ninaongea nikitokea Ndumbwi Makonde. Kwa majina anaitwa Baraka Mwamatope. Kwenye hili swala la 9 Disemba tumeamua kulisherehekea kwa sababu ni swala la kitaifa. Kwa hiyo tumeamua kulisherehekea kwa michezo. Tukaamua kuandaa kipindi ambacho tukaamua kuandaa timu ambayo timu ilikuwa ni ya timu Baraka ambaye ni mimi hapa na timu Mayuku ambaye alikuwa ni mpinzani wangu. Kwa ili kuboresha mazingira tukaamua kuandaa hizo timu ili tuweze kusherehekea vizuri katika hili swala la kitaifa ambalo ni 9 Disemba.
Yes, tunaona wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo na timu yako ya Ndumbwi Veterani nafikiri inafanya vizuri sana, lakini vile vile pia unahamasisha masuala ya michezo kwa vijana. Hebu tupe maoni yako mawili matatu kwa vijana wenzako na maveterani wenzako kuhusiana na masuala haya ya michezo ndani ya hii siku ya 9 Disemba.
Kwa kifupi ni kwamba ni kweli sisi tunahamasisha sana habari ya michezo kwa sababu ndio sehemu ambayo tumetokea huko, tumeishi huko. Kwa hiyo sasa huwa tunahamasisha sana michezo kwa sababu ni eneo ambalo ni la mazoezi. Tunatakiwa tufanye mazoezi ili kutengeneza afya, cha kwanza.
Ndio.
Alafu na cha pili ni kwamba tunatengeneza undugu, ukaribu na watu na mazingira mengine ambayo yanatukutanisha. Kwa tunaweza tukaalikana watu tofauti tofauti, tukaja tukakutana, tukafanya kazi, tukacheza mpira, mambo yakaenda vizuri, tukabadilishana kama ni idea za kibiashara na nini. Umeona? Alafu pili ni kwamba wakati tunafanya hicho kitu ni kwamba kuna watoto ambao wanakuwa wanaangalia tunachokifanya na wao wanataka kucheza mpira.
Yes, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na tunaona kwamba viongozi wameshinda wa vyama mbalimbali vya wameingia katika madaraka. Yes, unawaambia nini kuhusu eneo la michezo, usalama na masuala ya maendeleo kwa ujumla ambao ndio kitu ambacho nyie kama Ndumbwi Veterani mmejikita nacho zaidi?
Mimi kwa mawazo yangu naomba wawekeze sana kwenye eneo la michezo kwa sababu huku unakutana na watu wengi. Viongozi hao ambao tumewachagua wako kwenye michezo. Umeshaona? Wasimame sana kwenye eneo la michezo kwa sababu ile eneo la michezo linaokoa vitu vingi sana. Kwa sababu kwa hesabu wamepunguza ukabaji huko mtaani kwa sababu watakuwa wako busy na michezo.
Sawa sawa. Ehe, kuna tatizo la mmomonyoko wa maadili na wewe nafikiri kama ni mzazi unasemaje kuhusiana na masuala ya michezo na kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa vijana?
Na ndio maana nimejikita
Mambo mengi sana hapo. Hem, tupe neno moja la mwisho kuhusiana na masuala la 9 Disemba na tunaelekea kufunga mwaka. Neno moja la mwisho kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Askofu Gwajima na viongozi wote walioshinda serikali za mitaa.
Cha kwanza mimi nimpongeze Rais. Rais anafanya kazi nzuri. Rais anafanya kazi nzuri. Of course ndio neno langu la mwisho.
Asante Baraka, tuko pamoja.